Naam, habari mwanamichezo, karibu hapa Amare Media. Leo tukujuze machache kuhusu michezo siku ya hii ya leo, tukiwa tunaelekea na tunaendelea kuziona tetesi mbalimbali na usajili mbalimbali wa timu kubwa hapa Tanzania, yani Simba, Yanga, Azam na nyingine za ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League. Leo jiji litasimama, leo jiji litasimama. Mido Ulaya wanatoa kibabe Yanga, yaani AZIZ Ki pamoja na Gael Bigirimana wanaweza kuingia siku hii ya leo jijini Dar es Salaam kabla giza halijaingia. Yanga itakuwa imemshusha jijini Dar es Salaam star wake mpya Steven AZIZ Ki. Vyanzo vya ndani kabisa vimejiridhisha. Taarifa kutoka nchini Burkina Faso ni kwamba AZIZ Ki ameondoka kwao jana na kwamba leo atakuwa nchini tayari kwa utambulisho rasmi kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, sambamba na kufuta tetesi zilizokuwa zimeenea kwamba anatua Simba au Azam Sports Club. Mwanaspoti ilikuthibitisha awali kwamba star huyo atatua Yanga, na sasa ni wazi kwamba ujio wa AZIZ Ki utamrahisishia mgombea pekee wa urais wa Yanga Engineer Hersi Said katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapo kesho. Hersi akiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano alizipiga bao klabu za Simba na Azam na nyingine nyingi za Afrika Kaskazini ambazo zilikuwa zinawania saini ya mshambuliaji huyo wa zamani wa mabingwa Ivory Coast ASEC Mimosas. AZIZ Ki anatua leo akifuatana na mama yake mzazi ambaye ni meneja wake tayari kwa kusaini dili la miaka miwili. Kinachowakera Simba kwa kini kwamba msimu uliopita aliwatikisa mara mbili katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari za uhakika ambazo Mwanaspoti inazo ni kwamba Hersi na timu yake watafunga kampeni kwa utambulisho wa AZIZ Ki sambamba na kiungo Gael Bigirimana ambaye naye anatarajia kutua hii leo kabla jua kuzama. Kutua kwa AZIZ Ki na Bigirimana sasa kutaifanya Yanga kubakisha star mmoja pekee kuja kutambulishwa ambaye ni beki wa kushoto Mkongomani Lucy Lomalisa Joyce. Bigirimana ni mido raia wa Burundi. Gael anayekipiga katika klabu ya Glentoran ya Ireland atatua nchini muda wowote, licha ya kwamba mashabiki wengi mitandaoni wamekuwa hawaamini kuhusu usajili huo. Star huyo ameridhia kuja nchini kwani hafurahii maisha yake huko Ireland ya Kaskazini, lakini anataka familia yake ikae kwa muda karibu na Burundi ambako ndiko chimbuko la wazazi wake. Usajili wa Bigirimana unaifanya Yanga kuweka rekodi ya kuwa klabu pekee iliyowahi kumshusha mtu ambaye amewahi kucheza ligi ya England akiwa na Newcastle na Coventry City. Yanga ilikuwa inasaka kiungo mkabaji wa chini lakini mwenye ubora wa kujua kupandisha mashambulizi ya haraka mbele, na baada ya msako mrefu wakatua kwa Bigirimana ambaye anajua kazi ya kupambana kwenye kiungo. Bigirimana ni nani? Bigirimana ni mzaliwa wa Burundi akihamia Uingereza na familia yake kama mkimbizi mwaka 2004 na kuchagua kuiwakilisha England under 20, lakini mwaka 2013 akabadili mawazo na kurejea timu yake ya taifa alilozaliwa ya Burundi 2015 na kucheza AFCON 2019 iliyofanyika huko Misri. Nyota huyo aliyezaliwa Oktoba 22 mwaka 93 alichezea Coventry City mwaka 2011, kisha 2012 tarehe 15 Newcastle United ya England na baadaye Rangers ya Scotland kabla ya kurejea tena kwa mkopo Coventry City mwaka 2015. Ana kumbukumbu ya kufunga kwenye mchezo wa fainali akitumikia Coventry City 2017 na baada ya hapo alijiunga na timu ya Motherwell ya Scotland kisha kuondoka Januari 2019 na kutumikia Hibernian ambapo alidumu muda mchache. Asante sana kwa kutusikiliza. Hayo ndio tuliyokuandalia Mwanaspoti ya usajili katika timu zetu za Tanzania. Karibu wakati mwingine. Hii ni Amare.